Wao wanakuwa.
Bwana asifiwe. Tumekuwa wachache vipi? Bwana asifiwe. Omba tu wale walio nyuma karibie hapa. Imagine kama kungekuwa na president hapa, hatungekuwa viti hivi vya mbele. Hata mwanasiasa angekuwa hapa na anataka kupatiana vote, angekuwa hapa mbele. Tafadhali naomba wale walio nyuma sana tu. Niseme naitwa Beatrice, nimeokoka Bwana. Wakati huu nitachukua fursa hii kuwakaribisha wageni wote ambao wako katika nyumba ya baba yetu asubuhi ya leo. Kama wewe ni mgeni, ni mara ya kwanza, naomba tafadhali simama, tambue uwepo wako. Kama wewe ni mgeni, hawa ni wenyeji, hata wenye wanataka backseat wenyeji. Bwana apewe sifa. Niseme yote tisa, Bwana ni siku ya Sunday. Ningependa kurekebisha, tulikuwa tumesema evangelism ndio wataongoza ibada ya kwanza. Evangelism wataongoza ibada ya pili, na ibada ya kwanza tutaongozwa na tafadhali ibada ya kwanza Jumapili ijayo, ibada ya kwanza tutaongozwa na elders na spouse, nao wana evangelism tafadhali watakuwa wakituongoza katika ibada ya. Wajulishwa kwamba kutoka meza ya wanawake kwamba tutakuwa na brunch hapa. Brunch nitahitaji, lakini mfano wa kina mama hapa siku ya Jumamosi ijayo kuanzia saa 3:30, 1st of August, Saturday. Na tunaambiwa kwamba wamama wote wamekaribishwa. Tafadhali wamama, ni siku yetu ya maombi, siku yetu ya mafunzo. Kwa hivyo wamama tujiandae 1st of August kuanzia saa 3:30. Tutakuwa na meza ya Bwana ya wanalika coming Sunday. Wanalika watapewa meza ya Bwana, nadhania watapewa pale walipo sasa. Pia ningependa kuwajulisha ushirika wa Central watakutana kwa Catherine Wambugu coming Saturday. Ushirika wa Ladan watakutana kwa Mary after this second service. Naomboleza kifo cha Justus Mwangi aliye baba yake Miss Jane Wangai wa Creator District. Na waombea familia ile wakawaongoza wakati huu wa maombolezi, na kwa sababu ya hilo tutakuwa na ibada ya maombolezi kwa Madam Wangai, Mrs. Wangai, wakati Wednesday pale machine saa 9. Tafadhali tuge na familia ya Jane Wangai, tuendelee hivyo hivyo as one. Na ningependa kuwajua Sunday matoleo yetu yalikuwa kama ifuatavyo. Medical District walikuwa na 5,050. Baraka District walikuwa na 3,750. Sababu Central District walikuwa na 7,600. Section 50 walikuwa na 11,150. Milimani District walikuwa na 2,500. Ladan District walikuwa na 8,150. Geta District walikuwa na 8,400. Jerusalem District walikuwa na 38,700. Mount Olive walikuwa na 1,800. Rehoboth District walikuwa na 1,300. Zaburi District walikuwa na 17,500. Others walikuwa ilikuwa 4,570. Diaspora walikuwa na 19,180. Kwa jumla matoleo yetu na Church School 2,360, Brigade walikuwa na 900, Compassionate ilikuwa 1,000, Youth walikuwa na 2,720, JPRC walikuwa na 44,770. Total collection 222,200 elfu 245. Kwa drum wa elfu. Bwana wabariki na tuwe na wiki njema na amani yake Mwokozi.
Simame kwa Mungu yako hapa aka etu Bwana pia hawa ao kuni aka anya Kristo Bwana na Amen.
Call upon the name of the Lord and be saved. Worship. Here I am to worship. Here I am to bow down. Here I am to say that you're my God. You're all together.
Na tuombe. Baba wetu wa yako, shukuru yako Baba ya bani kwa leo ili Mungu pesha yako na kuomba Mungu weza kuzikaza wetu pawa hizi fanya kazi yetu amani.
Wakati huu.
Tulipata katika kitabu cha Ezekiel, Ezekiel 6 kuanzia 1 hadi 4. Somo letu la kwanza tutalipata kutoka kitabu cha Ezekiel 6 kuanzia 1 hadi 4. Natumai umepata, some kwa pamoja. Neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, uelekeze uso wako uitazame milima ya Israeli, ukatabirie ukisema, enyi milima ya Israeli, isikieni neno la Bwana Mungu. Bwana Mungu aiambia hivi, milima na vilima na vijito na mabonde, tazama mimi, naam mimi nitaleta upanga juu yenu, nami nitapaharibu mahali penu palipoinuka. Na nitakumalizia, madhabahu zenu zitakuwa ukiwa na sanamu zenu za jua zitavunjika, nami nitawatupa wana wenu waliouawa mbele ya nago. Bwana alibariki.
Asubuhi yake bali alipo hakuona